Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia.
Ni miaka 64 sasa tangu azaliwe rais wa awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni moja kati ya marais wanawake wachache zaidi barani Afrika ambao wamebahatika kuweka rekodi ya kuwa rais katika taifa lake. Huyu ni rais wa kwanza mwanamke ambaye awali alikuwa makamu wa rais wakati wa awamu ya tano iliyokuwa ikiongozwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Asubuhi na mapema Global TV inaanza safari ya kumulika mafanikio makubwa ambayo Mama Kizimkazi Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuyafanikisha chini ya utawala wake wa awamu ya sita. Hakika amekuwa mfano wa kuigwa mno, maana amekuwa akifanya kazi kubwa mno katika kuhakikisha miradi mingi anaitekeleza ipasavyo na Watanzania wanabaki wakiwa na tabasamu na nuru usoni mwao, maana ndiyo kilio cha wananchi walio wengi nchini Tanzania. Global TV iliweza kumulika katika sekta mbalimbali ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa imara kuzitekeleza kwa kiwango kikubwa mno. Miradi mingi mama yetu ameweza kuwa mstari wa mbele ili tu Watanzania waishi kwa amani na upendo, lakini pia huduma mbalimbali ziwafikie kwa wakati sahihi kabisa katika kuhakikisha kuwa kazi kubwa ambayo inafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan Watanzania inawafikia. Global TV ilifika hospitali ya Sinza Palestina ili kuona na kusikia maoni ya madaktari mbalimbali, wao wana nini au wana maoni gani kuhusiana na kazi kubwa ambayo anaifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya nchini Tanzania.
Kwa jina naitwa Judith Godlove Katemba, ni muuguzi mfawidhi katika hospitali ya Sinza Palestina. Katika sekta ya afya, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya mambo mengi sana.
Mama, ukiangalia kwanza upande wa afya, ajira zimemwagwa za kutosha. Tulikuwa tuna shortage ya wataalamu upande wa afya, lakini sasa hivi no complain. Hatuna complain hata kidogo upande wa afya kwa kweli. Mama apewe maua yake. Ajira ameweka nyingi za kutosha kweli kweli. Kwa vijana wengi, madaktari wengi, wataalamu wengi wa afya wako kazini na ajira zimetoka nyingi, na bado watu wanaendelea kuchukua kwa sababu nafasi hizo tunaona mama ni nyingi za kutosha.
Lakini isitoshe tena hata mishahara tumewahishwa kidogo.
Vile vile ameweza kujenga hospitali nyingi, hospitali, vituo vya afya, zahanati. Kwa hiyo kupitia hiki alichokifanya, kwa kweli afya za Watanzania zimeweza kuboreka, kwa sababu sasa Watanzania wanaweza kupata huduma popote walipo.
Vile vile upatikanaji wa vifaa tiba. Vifaa tiba kwa kweli pamoja na madawa tunasema alhamdulillah, kwa sababu ni kweli vitu ni vingi kweli kweli. Mama ametuletea, ameturahisishia kwa kweli, kwa sababu hata complain no complain nowadays, siku hizi hakuna malalamishi hapa na pale, vifaa kweli vingi vya kutosha, na tukiangalia madawa ni mengi ya kutosha. Tuchukulie mfano upande wetu sisi wa, nikisema vifaa tiba, mfano wetu sisi upande wa kinywa na meno tumeletewa zile dental chairs, tumeletewa vifaa vya kisasa, dental chairs za kisasa ambazo zamani naweza kama tulikuwa tunaziona tu kwenye movie, lakini sasa hizi tunazo. Hata kuja Sinza kwetu tunazo, tuna dental chairs za kisasa. Ni nchi nzima mama ameweza kutuletea vifaa tiba vya kutosha.
Kwa kweli tuna mengi ya kumsifia rais wetu, kwa hiyo Watanzania tumuunge mkono.
Wahenga wanasema usipomsifia mtu wakati yuko hai, basi siku akipoteza uhai wake hutakiwi kumsifia, maana wakati yuko hai hukuweza kumpa maua yake, wakati anakusikia na kukutizama kwa macho yake ya nyama. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Mama anaupiga mwingi mno katika majukumu yake bila upendeleo, tena katika sekta zote nchini Tanzania. Safari ya Global TV haikuishia hapo tu, bali ilizidi kusonga mbele zaidi ili kuona Watanzania wengi wana maoni gani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa ni moja kati ya mtaa katika jiji la Dar es Salaam. Watanzania waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na upande wa sekta ya michezo, huku wakimpa maua yake Mama Kizimkazi katika makubwa ambayo amefanikiwa kuyafanya katika sekta nzima ya michezo. Chini ya utawala wake, serikali imefanikiwa kuleta michuano ya AFCON. Timu za taifa zimekuwa bora sana katika michuano ya kimataifa, huku zikichagizwa zaidi na goli la mama ambalo limekuwa likiambatana na kitita cha pesa taslim.
Katika swala la michezo, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, amejitahidi sana Kutusapoti na kuongeza motisha kama vile vilabu vyetu, timu za taifa. Ukichukulia kwenye vilabu vyetu tunaona aliweka mpaka hela ya kuongeza motisha, watu wakifunga goli wanaongezewa motisha ya hela mpaka ilifikia Yanga kuna shirikisho akafika mpaka fainali. Kwa hiyo hizo ni motisha ambazo ni vitu vizuri tunaviona amevifanya mama yetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Lakini sasa hivi kaenda mbali zaidi mpaka timu za chini kabisa za mtaani ambazo ni Ndondo Cup hizi. Anaweka baadhi ya kiwango kidogo cha fedha cha ili vijana waweze kupambana, waweze kuonyesha motisha ili timu zetu ziweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mama yetu anafanya kazi kubwa sana, na Mwenyezi Mungu amuongoze, Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kufanya kazi yake kwa ufanisi mkubwa.
Bila ya shaka ni katika utawala wake pekee Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuwa na bajeti kubwa kuliko miaka mingine ya kifedha nchini Tanzania, takriban bilioni 286 za Kitanzania mwaka 2024/25. Hili sio jambo dogo kabisa. Mama anastahili kupongezwa mno kwa kazi katika sekta hii ya michezo. Amekuwa akitoa sapoti kubwa katika kuhakikisha timu zote zinafanikiwa, iwe timu za walemavu, timu za wanawake, timu za wanaume, lakini bila kusahau timu za vijana. Pia amekuwa msaada mkubwa mno. Hakika mama yetu, pokea pongezi za Watanzania na wananchi wako kwa ujumla. Mama unaupiga mwingi mno. Global TV ilizidi kuchanja mbuga hadi kuwafikia Watanzania ambao wao walifurahishwa sana na kasi yake ya utendaji kazi wake Mama Kizimkazi katika mambo mbalimbali, lakini wao walifurahishwa zaidi upande wa miundombinu ya barabara, reli ikiwemo reli ya SGR ambayo pia imekamilika chini ya utawala wake.
Kwa hiyo kwa upande wa miundombinu kiukweli mama anasimama vizuri na anafata nyendo za watangulizi wake, kwa sababu taifa hili linahitaji vitu vingi hususan miundombinu, na mimi naweza kusema kwa Tanzania tunasonga mbele chini ya uongozi wa Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Miundombinu inaendelea kuimarika kama ilivyopangwa na anaendelea kusimamia kile ambacho watangulizi wake wamekuwa wakikifanya siku zote kuhakikisha wanawaletea maisha bora wa Tanzania.
Nimekuwa nikiona jitihada za mama katika kuboresha miundombinu, kwa sababu maeneo yote tuliyopita, nimepita Iringa, nimeenda Mbeya, nimeenda Ruvuma, nimekuwa nikiona TARURA wanavyojishughulisha katika kutaka kuboresha miundombinu. Manake barabara zilizokuwa ni rough road ziko kwenye mpango wa kuwekwa kuwa barabara ambazo ziko katika kiwango cha lami. Manake katika hayo yanaonyesha ni namna gani mama anaboresha miundombinu. Kwa hiyo katika hilo nampongeza. Though kuna pa kuboresha na kujaribu tuende kwa kasi, kwa sababu kiasi fulani tumechelewa, lakini hatujachelewa kiasi hicho, lakini hana haja ya kuongeza kasi katika kuendana na mambo yanavyokwenda, kwa sababu kuna sehemu nyingine masuala ya miundombinu, of course changamoto ni katika kuboresha, sio katika namna ya kuanza mara mikoa haingiliani kwa namna ya networking kuhusu mikoa kuingiliana na ubora wa barabara. Lakini kwake yeye niseme tu kwamba kwenye hilo amefanikiwa, na nimekuwa shuhuda kwa macho, kwa maana katika mikoa nilopita nimeziona jitihada hizo zikifanyika moja kwa moja.
Watanzania wamenufaika kwa kiasi kikubwa mno, maana wamekuwa na uwezo mkubwa kutoka mkoani Dodoma kwenda jijini Dar es Salaam kwa muda mfupi sana, hivyo kupelekea kufanya shughuli zao kwa wakati na kurudi mkoani Dodoma kwa wakati pia. Ni bahati kubwa sana ambayo Watanzania wamefanikiwa kuipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana hii ni zawadi kubwa sana kwa Watanzania. Tanzania imefanikiwa kumpata mtatuzi wa matatizo mengi sugu ya Watanzania. Amekuwa bora sana katika kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua kwa wakati. Na wala sio hayo tu, bali mama amekuwa bora sana pia katika kuhakikisha nchi inabaki na amani muda wote, ili Watanzania wafanye shughuli zao bila changamoto zozote zile. Nani kama mama? Amekuwa msaada mkubwa mno katika masuala ya mazima ya mama na mtoto nchini Tanzania. Baba na muasisi wa taifa hili amewahi kusema kuwa nchi yetu inahitaji kuondokana na Matatizo makuu matatu. Jambo la kwanza ni umasikini, jambo la pili ni ujinga na jambo la tatu ni maradhi. Mama Kizimkazi, mambo yote haya yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa mno. Nani hatambui kuwa Mama Kizimkazi amefanikiwa kujenga vituo vya afya vingi nchini? Nani hatambui kuwa mama yetu amefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na maisha bora ili kuondokana na janga zima la umasikini? Lakini kama haitoshi, nani hajui kuwa mama yetu amefanikiwa kujenga shule nyingi na za kutosha na kuongeza walimu pamoja na mazingira rafiki ya wanafunzi kujisomea. Haya yote Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kwa kiasi kikubwa mno. Ni kiongozi wa watu wengi nchini Tanzania, ni rais wa wote nchini, ni mama wa watu wote. Watanzania wamekuwa wakimwombea mno. Lengo kubwa azidi kuwa imara katika kazi zake za kulitumikia taifa letu la Tanzania na wananchi wake kwa ujumla. Miradi mikubwa kama vile SGR na bwawa la Mwalimu Nyerere, pia hii yote ameikamilisha na kila Mtanzania anaweza akawa shahidi namba moja kwa haya ambayo nayazungumza. Nchi imetulia, watu wanafanya shughuli zao bila changamoto yoyote chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumaini la watu wengi nchini. Vyama vingi vya kisiasa kupitia viongozi mbalimbali pia wamekuwa wakimuunga mkono kwa kazi kubwa anazoendelea kuzifanya bila kujali wanatoka chama gani, maana maendeleo hayana chama, bali utaifa kwanza mbele, halafu mambo mengine yanafuatia. Amekuwa mkali sana kwa viongozi wake katika wizara mbalimbali nchini, lakini pia amekuwa mtu wa kuigwa katika swala zima la kuwachukulia hatua watu na viongozi ambao wanaenda tofauti na sheria, lakini pia maagizo yake kama mkuu wa nchi. Wafanyabiashara wengi mapokeo yao ni makubwa mno, maana asilimia kubwa wameweza kutengewa maeneo yao kwa ajili ya shughuli zao za kibiashara. Masoko mbalimbali yameweza kukamilika kwa kiasi kikubwa mno nchini Tanzania na kuwafanya wajasiriamali kuwa na uhakika wa kufanya kazi zao. Nani anampinga Mama Kizimkazi katika suala zima la sekta ya utalii nchini Tanzania? The Royal Tour Film imeleta matokeo chanya mno katika sekta ya utalii, maana wageni wengi wameweza kuingia nchini kwa ajili ya shughuli za kiutalii kutokana na kazi kubwa ambayo Mama Kizimkazi aliamua kukaa mbele mwenyewe katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa katika jambo la utalii. Ni uwekezaji mkubwa sana wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Amewekeza katika sekta nzima ya utalii. Ama hakika mama yetu uko na maono makubwa mno. Kalamu yangu inaweza kuandika mambo makubwa mno na mengi sana kuhusiana na ufanisi wa kazi zako, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, maana una mambo mengi makubwa mno ambayo umekuwa ukiyafanya. Hii leo kalamu yangu acha tuishie hapa, maana naamini kupitia andiko hili Watanzania na wananchi wako wamepata kujua na kufahamu kazi kubwa na iliyotukuka unayoifanya. Watanzania wanakuombea mno kazi zako za kulitumikia taifa letu la Tanzania ziweze kufanikiwa kwa asilimia kubwa mno, kama sio asilimia zote 100. Endelea kulitumikia taifa lako tukufu, wananchi wako wanakuunga mkono mno kwa kazi yenye mboni yenye kuona mbali. Na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania, na wote tuseme kazi iendelee. Makala haya yameandaliwa na James Shabaya Sheka. Mimi ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, na ite Bold Dancer, na hii ni Global TV.
Amiri Jeshi Mkuu, mtetezi wa wanyonge, mpenda haki. Oh, mwanamke shupavu, mpenda demokrasia, superwoman, wete wenyewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.